Nichukue nafasi hii kwa dhati kumshukuru na kumpongeza tena Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli kwa maono yake makubwa, lakini kwa hii ndoto sasa kuanza kutimia. Mimi nimekuja mara nyingi hapa, ila kila nikija napata maneno. Ni kweli Mheshimiwa Waziri, kila tukija tunakuta kitu chengine, lakini bado yanabaki kuwa ni maneno. Lakini leo nimekuja, nimefurahi sana. Leo nimekuja kwa sababu nimeona meli zipo, zimefunga tayari na naamini kazi zitakuwa zinaendelea. Sina hakika kama pengine mmezuiwa kwa sababu ya kuja sisi, lakini mwaruhusu tu waendelee na kazi yetu, tumekuja na kazi ziendelee. Lakini nimefurahi kuona kwamba kazi hii sasa imefikia asilimia 98 na meli hizi za Roro zinaweza kufunga hapa. Kwa kweli kwa Zanzibar hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu congestion ya bandari ya Malindi tunaifahamu sote. Tukiondosha meli zote za Roro zikija huku, kwa kweli itakuwa imetusaidia sana. Na nimeambiwa hapa muda mchache muda mfupi ujao, basi na meli nyingine zile za abiria zitakuwa zinaweza kufunga hapa. Na nataka niwahakikishie changamoto hizi ambazo umetuambia tutakwenda kuzimaliza haraka iwezekanavyo. Na nitumie nafasi hii hapa leo kuagiza Waziri wa Maji, Nishati na Madini, hapa si ndio wana vibali vya mchanga? Leo tukitoka hapa tutawatafuta waangalie utaratibu, hizo stop order walizoziweka zifunguliwe, watu waendelee kupata hii nishati ya mchanga, kazi ziweze kuendelea. Hatuna sababu ya kusimamisha kazi. Lakini pia nimwagize Waziri wa Uchumi wa Bluu, mkuu wa mkoa, ZMA na wadau wote wanaohusiana na wale wavuvi wakutane kesho, wazungumze jambo hili likamilike, tuone utaratibu gani wa wenzetu wavuvi hawa tunawatafutia mazingira mazuri, wanawekwa pahala pazuri, na hapa wapishe ujenzi uendelee. Mimi sioni sababu ya kuzuia ujenzi kwa sababu tu kibali cha mchanga hakipo, kwa sababu tu wavuvi hawataki kuondoka. Wavuvi ni wananchi wetu, lazima tuwaekee mazingira mazuri na tutawawekea mazingira mazuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko hapa na kuna kazi nzuri walishaifanya, na mimi palipobaki ni kumaliziwa tu, pamoja na wadau wengine, mstahiki meya na watu wengine watasimamia hili, na niwahakikishie changamoto hii itakamilika haraka iwezekanavyo. Na kwa kweli tukisema Daktari Hussein Mwinyi uongozi wake unaacha alama, ndio hii alama. Hakuna mtu anaweza kuondosha hapa tena sasa hivi. Hii ndio alama, hata yeye akimaliza muda wake akiondoka, na sisi tukimaliza muda wake tukiondoka, basi watakao kuwepo na wananchi wa Zanzibar na watumiaji wa bandari hii, hii ni alama ya Daktari Hussein Mwinyi. Bandari hizi tumekuwa tukizitaja sana kwenye maeneo yetu. Hata juzi tulimaliza bajeti kuu ya serikali, tulitaja sana bandari, tukiamini kwamba bandari ndiyo mlango mkuu wa uchumi ndani ya nchi yoyote duniani. Ukiangalia milango mikuu miwili ni bandari na viwanja vya ndege. Sasa hizi bandari zetu Malindi, Pigaduri, Mangapwani, Mkoani, Shumba, Wete na maeneo mengine, hizi bandari zikikamilika, uchumi wa Zanzibar utabadilika kabisa. Na hili jambo halitaki, wanasema halitaki tochi, kwa sababu kama kuna meli zilikuwa zikija hapa zinakaa siku 20, sasa hapa amesema mkurugenzi wanafanya kazi hii kwa muda mchache kabisa. Hata wale wenye meli, kuna wengine huko nyuma waligoma, sema bana, sisi hatuendi Zanzibar kwa sababu tunakaa muda mrefu. Lakini leo akija, akifika anaambiwa bana, ndani ya siku 3 umemaliza kazi yako, unaondoka, unaendelea na ratiba zako. Kwa kweli hii ni development kubwa sana ndani ya nchi yetu.